Yes, bana kama kawa. Bana mzuka ni mwingi ile kinoma noma, naamini wewe uko hope ile kisafi ile mbaya au vibana. Mimi naitwa Slizi Tumeka. Mishale fulani vya saa 1 kamili nikutanisha mimi na kijiwe changu pamoja na wewe ambaye uko sebuleni kwako ama popote ambapo wewe ulipo unapokuaga au vipi, tunapiga stori za pamoja mimi na wewe kuanzia mwanzo saa 1 mpaka 2 kamili za usiku inavyokuaga. Leo niko zangu Kibamba Chama kuja kupiga story na mwanangu anaitwa Zuena Platnumz. Tutakuja kujua ukweli halisi wa hili jina Zuena Platnumz. Je, ili Zuena, tunajua Platnumz imeunganika pale, Zuena je ni la kwake kweli ama ilikuwa kwa vipi au sio bana? Lakini je, kazi zake za muziki anazifanya vipi na ameingia mazima kwenye muziki wa Singeli, filamu inakuwa vipi au vipi eh? Tunaweza tukapiga naye story leo. Kijiwe changu ameamua kukichangamsha na mabishosti wenzake, vitu kama hivyo. Sasa twenzetu tu break tukatazame kidogo ngoma ya mwanetu anaitwa Kidocho MC inaitwa Mziki, alafu baada hapo kuja story na mwanangu Bishosti Tito ambaye anafanya muziki kwa sasa hivi, ana ngoma zake mbili tu by the way, au vipi? Changamka TBC2 ya kijanja zaidi.
DJ Fiza.
Wanyama Classic on the building.
But on the beat.
Building.
Classic.
Tucheze kama lango hivi, mwendo wa izidi ngona nioneshe mchezo hivi, uoneshe maringo nioneshe mchezo, niteteme kama maye mwanangu unateleza sambona unaenda mbele, tucheze kama Maiko miksa kibaikoko, unainam unainuka sambwandaka shaboko na unacheza mziki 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 we unalo mziki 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 mizuka imenipanda mwenzenu naingia kati leo najimwamwa hata kama simwagi sitaki ushoga ngoma mzuka ushaka kichwa nafunika nafunua jiulize ananijua nani kwanza hapa ugeni sina mkwe sina mzazi niacheni mwagelasi nioneshe mambo wasiwasi hata kama ukirekodi so mimi picha hata kama ukipost mwenye ndo tajuta hata kama ukirekodi so mimi ni picha hata kama ukipost mwenye ndo tajuta mi nacheza mziki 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 minaru mziki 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 unalaya niacheni njirushe nomba usinizuie kavipi niacheni pite nikate dabo kiki kama lazini waonyeshe mziki unalaya niacheni njirushe nomba usinizuie kavipi niacheni pite nikate dabo kiki kama lazini waonyeshe nataka nkate majani we majani we majani we majani nataka nkate majani we majani we majani we majani nataka nfagie uwanja nfagie mileo nifagie uwanja mnijue nataka nifagie uwanja nfagie mileo nifagie uwanja mnijue kavipi nkate majani we majani we majani we majani nataka nifagie uwanja nifagie mwanangu nifagie uwanja mnijue nataka nifagie uwanja nifagie yule ndugu yake na chupi kaeka kichwani mzuka umempa embu kwanza mshike yule ndugu yake nani chupi kaeka kichwani mzuka umempa embu kwanza mshike yanite nimshike mshike nimshike mshike ya moto the big brand meneja raisi unasalimiwa na meneja Goma Aso Aso Kibaha huwa tunapigaga sabufa window na ukiona tamu anza mwanzo.
Yes, bana kama nilivyokuambia kwamba leo niko zangu huku wanaitwa Kibamba CCM Kibamba Chama kuja kuya story na Bishosti hapa. Anaitwa Zuu Platnumz au vipi bana Zuena. Yuko na wanaye hapa ambao leo amenishangaza kidogo sababu sijawahi kufika kwenye vijiwe vyangu ambavyo nafikaga siku zote alafu nakutana tu na watoto wa kike kama hivi hapana. Mara ya mwisho ilikuwa ya antivirus. Inakuwaje?
Fresh, niambie mwanangu.
Kama kawa.
Kama kawa unyama.
Wewe umeamua kunisurprise na watoto wazuri tu hapo. Unanitakia nini mimi sasa?
Ah, si unajua mimi napenda na watoto wazuri wananipenda. So unajua wengine wasio wa Tanzania wanatoka nchi za mbali kwa ajili yangu tu huwa wananipenda, yani special for me. So watoto warembo wengi wananipenda sana. Mimi nawapenda pia.
Sasa sikiliza.
Nichagulie mmoja kabisa kwanza hapa. Nikimaliza tu hapa tunamaliza tunaondoka naye.
Nikuchagulie wa size yako yani.
Wa size yangu.
Ah, ishi pale, ishi pale. Pesa ipo pale, pesa ipo pale. Unaona hata pochi ni Ni ya dola fulani hivi mnyama.
Pochi ya dola fulani. Ngoja kwanza. Ashura anaweza kawajalizia hapo. Vipi hapo Ashura?
Wewe Zuena, unamchagulia ipisa anaweza kuitunza?
Tumalize mzizi wa fitna basi mimi naondoka na wewe.
Da akakudharau vibaya mno. Sema basi msamia jua tendalo, achana naye.
Yes bana, niko na wanangu hapo na piga story mbili tatu na nini, kama unavyojua hii hapa ni KIJIWE Namba TBC2 vile imefunguka mishale fulani vya saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili. Bila kusahau marudio inakuaga ni siku ya Jumanne saa 6 kamili mchana mpaka saa 7 au vipi eh? Lakini pia Jumamosi ndo programu husika. Ijumaa marudio saa 5 mpaka 6 kamili za mchana. Niko na wanangu hapa, naenda break food, kuja kurudi na mchape. Wanangu watachapa sana maswali hapa. Si ndio tuko tayari?
Yeah, mchape kama mchape.
Kuja kuchapa maswali hapa. Tuanze tu break, tukija kurudi mchape. Yes, bana, baada ya kutoka mapumziko mafupi nimerejea hapa na wanangu piga story. Of course ni mabishosi, lakini mwanetu yule pale mmoja yupo. Tapiga naye story pia vile vile. Bana, Zuu hapa tutaki kupoteza muda au vipi? Muda nao uko mbio sana sisi. Mimi nataka nianze wewe, watu waanze kukuuliza maswali. Mgee kwanza ushosti hapa.
Haya, shosti, maswali sio magumu tena kama nani mawe.
Ah, wewe usianze kubembeleza urafiki hapa. Wewe mgee tu mic hiyo.
Shoge.
Mambo vipi?
Poa, vipi kaka?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Waambie Mtanzania unaitwa nani mshikaji?
Naitwa Sarafina Michael.
Sarafina sio wa South Africa lakini.
Yeah, of course.
Ah, nikajua yule wa South Africa.
Kawaida. Mimi ningependa niulize Zuu kwanza, kwa siku unakula shilingi ngapi cha kwanza?
Ndio yale yale tokea huku. Haya tuendelee. Tuendelee.
Kwa siku mimi sina gharama kubwa. Mi tunajua mambo ya uswazi nini, 1 million tu kwa siku. Yeah, simple sana. Situmii gharama nyingi. Tunajua tuna make money.
Zuu, kuna siku nilikuwa naenda Mbagala nikakuona uko kwenye umepanda ice, yani umejificha hatari, umevaa mpaka barakoa.
Kwanza hapa niseme kwanza kitu, mimi panda daladala no. Sasa nikipanda daladala sijifuniki kwa kuwa nikipanda daladala sio kama mauaji, mimi sijaua. Alafu sidaiwi kitu na mtu yoyote.
So wanasema brand ikiwa inaonekana kidogo inashuka thamani.
Of course inashuka thamani, lakini mi brand yangu haiwezi kushuka thamani kwa kuwa Mungu analinda brand yangu of course. Alafu siwezi kupanda.
Kwa hiyo ulisema dola ngapi alafu unapanda daladala yani?
Ani labda nijisikie kupanda daladala, lakini labda nikijisikia labda nahisi kupanda daladala, lakini sijapanda daladala nikajifunika kama nimetoka kwenye uhalifu, no, sijawahi kufanya hicho kitu. Itakuwa tu alinifananisha. Unaona?
Kufananisha,
Alafu kupanda kwenye VIC, who's VIC? VIC ni nini kwanza? Ni nini VIC? Vigari gani vikoje hivyo?
VIC ni daladala, usijifanye kama hujui Dazuu. Ni ice ambazo ulipanda, alafu ulipanda kwa kusimama mpaka nikakupisha, nikakwambia dada kaa, ukanikonyeza ukakaa. Kwa kawaida huwezi kusema unakula hiyo hela alafu unapanda daladala 600. Kwa kweli unajizalilisha.
Bana.
Nijibu, hata nimjibu. Kiufupi labda huyu itakuwa baba ni mwenzi mchanga, siwezi kumbishia sana, ila mimi kupanda daladala no, tena kwa kusimama kabisa siwezi. Niko na hela, hata pikipiki zipo, nataka niwahi. Mimi nimeshazoea kuwahi ninapoenda. Kwa hiyo siwezi kupanda daladala kujizalisha, nikasimama kwenye daladala nikashika bomba, ilikuwa ni long time. Kama sikuwa na pesa nitabaki nyumbani, ila kupanda daladala nitapanda kisio kwa kusimama.
Ulishawahi kukutana na msanii ambaye unamkubali alafu ukakutana naye kwenye daladala ameshikilia bomba? Eh bana, inakuwaga noma sana hiyo. Huku ngoja hebu tusogeze huku.
Kwanza sikiza, sikiza mdogo wangu.
Tuendelee, tuendelee. Sawa.
Unaona, unamjua Jux? You know Jux? Jux anapanda daladala. Kapanda mwendo kasi. Huyo kaenda akashuka kitoni kwake pale. Kupanda daladala sio kama mtu anakuwa hana pesa. Sometimes una enjoy kupanda daladala uone maisha ya watu wengine wanaishije mule. Na kapanda kawalipia watu wote kwenye ile mwendo kasi, wote kawalipia hela. Kwa hiyo kupanda daladala msanii sio kitu kigeni. Gigy Money alipanda daladala watu wakamchukua video, sio oh, hata kumwambia si nini nini nini. Kupanda daladala sometimes gari haina mafuta. Daladala zimewekwa kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo watu wengine bado nitoe fikra zao ambao wa Tanzania sisi. Labda mtu akiona huyu ni msanii aliiti, ameiti sana, afanya vitu fulani vikubwa, afu hapana daladala, sio kwamba hana pesa, ni maamuzi ya mtu tu.
Ah, kwa hiyo daladala uliamua kupanda tu.
No, sikupanda hiyo daladala, bidi simame na sikupanda. Nimemjibu tu kistabu ndugu yangu huyu, uswazi mwenzangu, ila ndo mimi sikupanda daladala, maybe alifananisha, lakini siwezi kujizalisha kiasi hicho kikubwa.
Ashura.
Yeah.
Hebu ongea na ndugu yako hapa. Wewe unataka kumuuliza swali au kumwambia nini?
Ah, mimi nataka kumwambia kwa sababu japo katoka Uswahilini kaenda Ushuani, Anatuvimbia kidogo lakini bado anatukumbuka. Zuena, kumbuka tumeishi wote Tandale pale Uswahilini, tunakula vichwa vya kuku nini. Sasa hivi umekuwa wakishua lakini bado natukumbuka. Hicho kitu ndo nakukubali, nipe tano kidogo.
Oh, tano limetoka hilo hapo hilo au vipi? Tano limetoka.
Tandale, Tandale.
Kwa hiyo Zuena mimi namkubali sana, siwezi kumwekea Vipingamizi vingi kwa kuwa anatukumbuka, hivyo siwezi kumkandia sana kwa sababu Zuena ni mwanangu sana.
Aliishi Dangote.
Hauwezi kumkandia uongo. Da, nauma sana. Hebu huyo hapo hawezi kuongea chochote hapo.
Na
Huyu ndo mrembo ambaye nimepewa ni nanilie hapa na nani. Si ndio eh? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Aisha Latifa. Mimi naishi Kenya, Mombasa.
Hiyo.
Ya, nimekuja kuwasalimia rafiki zangu hapa Zuena na Kicheche Ashura. Nafurahi kuwaona.
Sasa wewe mimi nataka kuuliza umuulize huyu swali. Yaani najua tu utakuwa na maswali fulani hivi ambayo yapo kutoka Kenya. Hebu wakilisha Wakenya wenzako kuja kwa Tanzania Zuena hapa.
Mimi kitu cha kwanza napenda kusema kuhusu Zuena. Zuena mimi namkubali. Namkubali sana, napenda kazi zake. Ya, mimi namkubali tu.
Hauna maswali?
Sina maswali mengi, no comment kwangu. Nampenda sana.
Kwa
Na labda amesahau kitu. Nimemtoa Kenya.
Hebu ngoja kwanza, ngoja.
Hicho Hichi kisemeo.
Ehe. Mm.
Huyu binti hapa Aisha nimemtoa Kenya Mombasa kwa ajili ya kunifanyia makeup tu.
Kwa hiyo ndio shughuli yake hiyo.
Shughuli yake yuko vizuri kwenye swala la makeup, mwenyewe ni mrembo, so nimempenda, akaniomba nataka kuja Tanzania, mimi nakupenda, akasema okay, karibu. Sisi Tanzania ni watu wakarimu, tunapenda sana wageni, njoo. So nimemkaribisha, ameingia jana. Ya, yuko na sisi hapa kwa muda fulani hivi, lakini atarudi nyumbani, ila special for me.
Muziki wa Singeli Kenya, kama umeanza kusema kwamba unamkubali Zuena, lakini muziki wa Singeli Kenya umefikaje? Mapokezi yenu kule Kenya yakoje? Unaweza kutuambia kwa ufupi?
Okay, kwa ufupi sisi hatusikizi Singeli. Watu wengi hawasikizi, lakini mimi napenda kumfuatilia Zuena, napenda kufuatilia vitu anavyovifanya. Lakini Kenya sisi tunapenda gengeton.
Genge tu.
Ya, ndio muziki tunaopenda kufuatilia nini nini. Pia tunapenda, lakini Singeli watu wengi hawaijui. Yeah.
Ah, sawa. Ngoja tutaongea vizuri hapa. Mshikaji wangu, tuliona namna fulani hivi kwa Mr. Mwanya, lakini baadaye tukaja kuna Mchina hapo katikati, alafu Mchina mwenyewe pia alimdisi ndugu yao huyo, ile bonus track yake ile ya Khaligraph. Sasa ndo na mshikaji wako kutoka Kenya, alafu yeye Mchina sasa ndo kama namna gani, ila utatuambia vizuri hapa. Hebu tuambie hapo.
Ba nianze kuhusu Mchina. Mchina. Mchina mweusi si mshikaji wangu tu wangu.
Mshikaji wako uongo?
Yeah, mshikaji wangu nini hivyo nini nini hivyo yani.
Ah, hebu weka sawa bwana. Mimi mbona kuna mimi nimezisikia za kutoka chini ya nini ya unyayo pale kwamba namna gani yani nyinyi mko pale.
Mtoto anajua kifupi. Ndio hivyo, ni kama ulivyoona ndio hivyo, mtoto anaelewa nini, mimi nimemuelewa.
Baridi.
Kwa hiyo tukaona tufanye kitu fulani hivi tupoe, yani tuwe wote.
Kwa sasa hivi yani ile ndo ile.
Tuwe wote kishikaji.
Kwa Mwanya ikawaje soka mtupa Mwanya?
Mwanya mshikaji wangu akuwa mpenzi, mshikaji tu yani kazi tu.
Mbona mimi ndo nifungwe na Watanzania sasa, si ndio hivyo?
Mr. Mwanya? Mr. Mwanya kama Mr. Mwanya. Mshikaji wangu tukafanya nafanya movie.
Mimi naona Zuena mimi ndo mke wangu, Zuena ana akili sana, Zuena naoa mimi. Eh? Au mimi ndo nifungwe hii. Au mimi sikuona Instagram.
Mbona hicho kitu sijakiona kwangu? Unajua?
Taratibu.
No, you know, oh, you maybe unajua.
Unanizingua mwanangu. Mgee mshikaji wangu pale.
Unajua sijui Kiswahili vizuri.
Mwanetu inakuweje? Kama kawa?
Kama kawaida.
Mzee wangu wewe muziki wa Singeli unausikiliza?
Mimi nausikiliza ila siuelewi.
Unausikiliza lakini uelewe au vipi? Eh? Kwa hiyo hatuwezi tukaongea kitu wewe.
Acha huyo asiongea kitu sana.
Eh? Basi bali leo tupo hapa kwa ajili ya mwanetu Zuena anafanya muziki wa. Tulia, shikilia kipaza iko ndugu yangu. Kwanza utawaambia Tanzania unaitwa nani? Umeona? Alafu mimi nataka kumuuliza swali hili moja tu Zuena.
Sawa, Tanzania mimi naitwa Rajabu. Mimi ni mgeni nimetoka Kongo.
Ndio.
Ndio.
Wewe ndo Jo vile.
Ndio vile.
Ndio vile.
Papa Doze.
Papa Doze hapo.
Doze.
Benyewe kunyavu.
Yes.
Muulize swali wewe.
Mimi nataka nimuulize Zuena kwa sababu Zuena hata Kongo pia brand yake lipo, anajulikana kama msanii mkubwa, ila mimi nashangaa kumuona hivyo. Sasa sijui alikuja kujaje, ningemuuliza maswali.
Asubuhi huyu tu.
Gari kaiacha wapi ama vitu vingine angeweza kunielekeza kama kunielewesha.
Sawa.
Kwa sababu tunamjua msanii mkubwa anasilikana na anajulikana pia.
Chuma nimeiacha pale studio Connection Music, so tupo Connection Music tunafanya mziki. Ni studio pekee ambayo inafanya mziki mzuri sana. Ya tuko hapo Kibamba CCM. Hata chuma yangu iko pale, nimepaki hapa maana tukuja hapa usiku sana kwa kuja na gari ya bosi hadi hapa. Kwa hiyo hivyo gari yangu iko pale Connection Music. Yeah.
Yes bana, hii ni time ambayo tulikuwa tunachapana chapana maswali kidogo hapa, mashosti zake wamemuonea onea huruma, yani hawajamkanda sana, wamemlemba lemba, ila kuna huyu mmoja hapa da ametisha sana. Bana, hii hapa ilikuwa ni mchape ya kijiwe namba au vibana. Baada ya hapo tunaweza tu break, yani mapumziko mafupi ya kurejea ya kurudi na kabali au vibana. Sasa hapa mimi sitamchekea wala kumuonea huruma, yani mimi nakanda. Yaani unajua kukanda eh. Sasa usitoke, tuzame sisi kuanzia vile ambavyo umekaa sebuleni kwako ama popote ambapo ulipo, alafu hii ndio time ya kwenda mapumziko, tukija kurejea kabali tatu za uswazi, alafu shubwada wewe.
Leo ni sakufari na kudunda kama kitenesi, saundi kubwa mpaka gari narudi reverse.
Pacheco Midundo.
DJ mwenzako na buku langu, rudisha tena ngoma ya kwanza. Leo tupote mpaka asubuhi, rudisha ngoma ya kwanza. We DJ mwenzako na jero langu, rudisha tena ngoma ya mwanzo. Leo bega kwa bega, mimi na wewe, unipunguze mawazo. Oho. We DJ, haki ya Mungu, sifa zote nakupa we. Fundi kama mzungu, mademu na kama tawe. We Pacheco kigonga mapiano na pandisha mzuka. Nawe dona nikeshesha baa nikimisi kuruka. Oho. Oya niwaulize, kweli niwaulize ili swali jamani. Oya hivi ulishawahi kuwagumia ma DJ wa Rufiji? DJ Kisana Tumbo kimuuliza jina naitwa DJ Yaridi. Twende kwa DJ, wote kwa DJ, twende kwa DJ, wote kwa DJ Pacheco, Mr DJ, Mr DJ, Mr DJ, rudisha tena ngoma ya mwanzo. Mr DJ, Mr DJ, Mr DJ, rudisha tena ngoma ya mwanzo. We DJ mwenzako na buku langu, rudisha tena ngoma ya kwanza. Leo tupote mpaka asubuhi, rudisha ngoma ya kwanza. 2712 kodi B ndugu ilishaba. Twende Pacheco Midundo tuone. Oya China Marangi wakuache. Oya Mani Water squeeze ushakuwa DJ kisa remote ya pikipiki. Bosi Edo na kidale kinavyo kining'iniza, we ni DJ wa pikipiki. Bosi Maxi twende tu walimbuzi, naona ushakuwa DJ kisa redio ya kibajaji. Kuchuba kuna mda unatuvimbia saundi kubwa, we ni DJ wa kibajaji. Twende kwa DJ, wote kwa DJ, twende kwa DJ, wote kwa DJ Pacheco, Mr DJ, Mr DJ, Mr DJ, rudisha tena ngoma ya mwanzo. Mr DJ, Mr DJ, Mr DJ, rudisha tena ngoma ya mwanzo. We DJ nipe zile za J Bass, gonga ngoma si tunataka koje nafasi. Oya siku na ngoma ya Harmonize ilosifia nyasi, gonga ngoma si tunataka koje nafasi. Lone sabu fari na podunda kama kitenesi, saundi kubwa mpaka gari narudi reverse. Tuna mabaka matoke kuta mziki mwepesi.
Yeah, baada ya kutazama burudani ambayo umetazama kupitia Kijiwe Namba, lakini tunaendelea tuko zetu kabali hapa au vibana. Nimesema kabisa kwamba mimi huyo sitamuonea huruma na mkanda tu. Oya mzee wangu Dishosti wa Uswahilini mwenyewe. Siku hizi unakataa wanao nini? Ingawa nakumbuka siku moja moja. Hebu niambie umewezaje kutengeneza fan base ambayo inatoka Afrika Mashariki? Yaani maana kuna Uganda, kuna Kongo, Kenya na sehemu zingine ambapo leo tunaona tumejumuika nao hapa.
Unajua kila kitu ni kuongea vizuri na watu. Kuna sometimes mtu anakucheki WhatsApp, maybe maana nilivyojuana na hawa mtu toka Kenya, Kongo, nilikuwa nimeingia online Nimeingia live yani, ile kuingia live kuongea vile kwa amependa namba yako, si nini hivyo. Kwa hiyo vile namba yangu ambayo check hapo DM kwa namba yangu ya simu Instagram, ambayo check namba yangu hapa nakutumia namba, akacheki akatumia namba yake. Kwa hiyo namba kuwasiliana naye akawa amependa. Nimependa wewe ni mkarimu sana. Natamani siku hii nikifika Tanzania nionane na wewe. Ukarimu na kutokuwa na dharau na watu. Unaweza kujenga kitu kizuri sana. Na huwezi jua mtu anakutafuta yeye anataka aongee na wewe ana kitu gani.
Sasa huyu ndo makeup artist ambaye amekumake up, lakini pia ni shabiki yako. Alafu Kenya wasikilizi muziki wa Singeli.
No, huyu
unatakiwa kufanya kitu gani ili Kenya muziki wa Singeli ufike?
Ni kufanya vitu vizuri zaidi. Ninachoamini mimi kwangu kufanya kitu kizuri zaidi ya kile nilichofanya mara ya kwanza. Wataelewa tu, maybe mwingine anakuwa basi sio mpenzi wa Singeli, lakini kufanya kitu mimi nilikuwa sielewi Singeli mara ya kwanza. Lakini baada ya kusikiza vile biti zinavyopigwa, mimi nikaanza kupenda muziki wa Singeli. Kwa hiyo kila mtu akituliza akili yake, akitulia, akisikiza muziki unapigwaje vipi, unaimbwaje, mtu kaongea maneno yapi, akitulia nadhani ataelewa vizuri. Hata mshikaji hapa ambaye hajaelewa, lakini huyu anaelewa sana. Mama nikubali toka kwenye kazi zangu mimi. Ananikubali, anajua kazi zangu mimi Aisha. Kwa kapenda, akatamani siku nikija Tanzania nifike kwako. Nikamwambia mimi sina roho mbaya. Ni vile napenda kuishi na kila mtu. Mimi niko na rafiki yangu yuko Marekani. Niko na wengine yuko Sweden, ni mdada pia. Lakini vile naongea nao Kongo wako wengi sana wadada, mimi naongea nao Kongo.
Utaweza kulipa fadhila gani za washikaji ambao wako hapa alafu kutoka nchi zingine za Afrika Mashariki, walau hata kutafakari juu ya muziki wako kupeleka kama kwenye matamasha na media tours na nini vitu kama hivyo?
Ya, kuna muda nilikuwa naongea na rafiki yangu yupo Kongo kule, wanaandaa show Kongo. Na ni hii Disemba natarajia kwenda Kongo kufanya kitu kikubwa sana ambacho hakija kutokea kwa msanii yoyote yule. Kwa hiyo natarajia kwenda Kongo, muda wote nitaenda Kongo mwezi wa 12. Hiyo ni yani kitu kipo serious, kipo tayari, kila kitu kiko tayari, ni mimi tu.
Kwenye muziki
na hapa fadhila kupitia hicho kitu kuwapelekea burudani, nyimbo nzuri sana kwangu.
Kwenye muziki wa Singeli kuna changamoto ya kolabo za kimataifa. Tulimuona ameishia Kinata na Azawi, ilikuwa Dole Migo remix. Tutegemee nini kutoka kwa Zuena?
Kwangu tegemee vitu vingine vikubwa zaidi. Mimi nataka kufanya collab na msanii yupo South Africa, lakini itakuwa kama ni surprise, sitaki kusema ni nani.
South Africa.
South Africa.
Hata Singeli.
Singeli, Singeli. Serious.
Yeah. So piano, usiletee piano, kuletea piano mimi na
Piano kwanza inapumzika, lakini ingawa na kitu fulani la piano fulani hivi la kwenda sana, lakini nataka nifanye Singeli.
Singeli au vipi?
Yeah. Kuna rafiki zangu hapo Kongo ambao kuna alifanya connection na mshikaji ambao yuko South Africa. Akawa ashafanya nyimbo akamenitumia WhatsApp. Kwa tu ni issue kwenda studio. Sasa kwa jini nilikuwa hapa katikati, nilikuwa niko na mambo mengi busy, nilikuwa na shoot tamthilia hapo Tanga Lushoto. Kwa hiyo nilikuwa busy kidogo kama tokana nimepotea fulani hivi, lakini nilikuwa nafanya kitu kingine kikubwa ambacho soon nitaanza kuruka tamthilia kubwa sana. Kuna mastaa tupo humo ndani. Ya, kwa hiyo na vitu vingi kwa ajili ya Watanzania, vitu vingi kwa ajili ya watu wangu wa Kongo, Kenya, miko Kenya na marafiki kibao Kenya, Kongo, hapo Marekani. Mimi bosi wangu wa kwanza kwa Marekani. Wa kwanza kabisa. Serious.
Sasa imekuwa kwa vipi?
Ni mambo tu ambayo simple, lakini naongea naye ndio naongea naye. Unajua mimi napenda vitu vifanyike, yani nifanye kazi kwa wakati sana, napenda vitu kwa wakati sana. Sipendi kufanya kazi slow slow sana, sipendi. Kwa hiyo
Kwa alikuwa slow boss wewe Marekani mwenyewe.
Simaanishi hivyo, lakini mimi niko na mambo mengi ya kufanya kwa wakati sana. Unajua muda ni mchache sana. Kwa hiyo ikawa hivyo, tukapishana kidogo, lakini tunaongea. Hata alikuja Tanzania mwezi wa 10 akanitafuta, tukaonana naye. Kwa tuko pamoja, na hata nikiwa nataka kitu na shida na kitu namwambia wewe hivi hivi, ananisaidia, ananitumia.
Ile tattoo ya Mondi hatutarajii kufuta ile.
No, sitarajii kufuta kwa kweli, kwa kuwa hainiumizi, siwezi kuifuta. Unajua hata mtu kuona tattoo, toka nje huko kuja kuona tattoo kwa dola.
Taratibu. Kwa hiyo unaonyesha tattoo, hebu kwanza tuione kwanza vizuri, ipo haipo?
Ipo, lakini nimeifuta. Ipo, siwezi kuifuta. Kwa nini nifute?
Wakati unaichora hiyo tattoo sasa, wakati unaichora hiyo tattoo, maamuzi yake uliyachukua kwa muda gani mpaka unasema kwamba mimi naenda kuchora tattoo ya Simba?
Ilikuwa ni siku moja, siku nzima ilisha.
Kilichokushawishi zaidi ni kufanya naye kazi, akakutobolesha, ukaona yes, hapa sasa hebu ngoja nimweke hapa Simba begani hapa nitembee naye.
Kufanya naye kazi na pia na ukarimu wake alionao toka tuko naye location, alikuwa ni mtu mkarimu sana kwangu, mtu mwema sana. Kufanya naye kazi vizuri sana, sikutegemea vile nilikuwa namuona mbali mbali na nilikutana naye karibu, sikutegemea. Kwa hiyo kulipa fadhila nikaona nichore, nimempenda, nikaona nichore tattoo. Yeah.
Hebu tuambie kuhusiana na elimu yako.
Elimu yangu mimi niishia form 3 tu kwa kweli, form 4 sikuenda, yaani nilifeli form 4, lakini form 4 sikuimaliza.
Ilikuwaje? Ilikuwaje?
Tunajua maisha yetu sisi, tunajua mambo ya kuswazi kutokana na familia, wazazi wakawa, mimi sina wazazi, walifariki wazazi wangu, niko shule. Kwa hiyo ile hela ya kulipa ada zile kwa mfano nini? Nilishindwa. Kwa hiyo ndio nikaishia hapo. Ada.
Tumeona collab mbili kwenye library yako pale YouTube. Kuna upo na Zungu Macha ambapo tayari na chupa, lakini pia upo na Talent Uwezo.
Yes.
Kitu gani ulikiona kwa hawa vijana wawili ukasema kwamba mimi hawa nitaanza nao kama collab zangu za muziki wa Singeli?
Niliona kitu kwanza kwa Zungu Macha, ni mtu ambaye ana idea kubwa sana, hata ukikaa naye tu hivi anataka kukupa idea fulani hivi, yani ana kitu cha yani anajua mziki kwanza. Yaani anaweza katunga nyimbo imekaa akakutungia nyimbo, ukaenda kapiga biti fulani. Alafu pili kwanza Zungu Macha ni mtu ambaye hana dharau, anapenda kufika mbali sana. Kwa hiyo anakuwa yuko busy anafanya kazi, nikaona tukifanya kitu na huyu tutafikishana naye mbali. Anajua kuimba mziki pia, Talent Uwezo ana sauti nzuri ya kuimba. Kama unajua yeye na enjoy. Nilipenda vitu alivyoimba nini, nikasema sisi tufanye kazi. Bwana mimi nataka kufanya kazi na wewe. Okay, nikaona anajua, kwa nini tufanye naye kazi? Ni anajua.
Unazitazama vipi jitihada za serikali ambazo zinasababisha mpaka leo wasanii wa muziki wa Singeli wanakula, wanaishi yani, alafu pia na wewe sasa kama mtoto wa kike umeongezeka kwenye wimbi la watoto wa kike kwenye muziki wa Singeli, alafu tunaona wasanii wachache sana wa muziki wa Singeli wakisimama kwenye majukwaa ya viongozi wakubwa Tanzania?
Kwanza Singeli kwa ni mziki ambao unaita kuchangamsha kwanza akili kwanza, mziki wa Singeli kuliko hata Bongo Flava. Singeli ni namba moja. Maana hata kwenye majukwaa ya siasa serikalini wanapenda sana wa mziki wa Singeli kwa kuwa wanachangamsha hata watu wakikaza, uwezo ukaboreka. Yaani hata ukiwa kiongozi vipi, lakini ukisikia vibe ya Singeli ambao utainuka. Ni mziki ambao ni mziki Singeli ni mziki unajua wa asili.
Tutegemee kukuona lini kwenye majukwaa ya kiserikali?
Babu, mimi nishapanda sana BASATA. BASATA kwanza ni watu fani ambao wako poa sana.
Sasa BASATA ni baraza mama la wewe, baraza mzazi wa kwako wewe.
Achana nao, yeah.
Haya mengine haya.
Of course. Hii ni mbona nishapanda. Nipanda ilikuwa hapo hii hatua kwa hatua na mama.
Hatua kwa hatua.
Pale Biafra pale.
Ilikuwa pale Kinondoni peke yake.
Kinondoni pale.
Ile nakumbuka mimi niliiona.
Nilipanda ile kwa mara ya kwanza. Nikasema mimi ni nani hata nikatae wito kama huu wa kiserikali.
Maokoto alikuwaje maokoto?
Maokoto kama kawaida, tunaishi maokoto kama kawaida tena. Tunajua kiserikali tena.
Sasa ndio tuambie hata ilikuwa chini hata dola ngapi? Maana nasema unatumia.
Unajua ilikuwa ni hela kawaida tu. Tunajua tu ilikuwa ni kitu cha sekunde kadhaa bana, sisi tuna 2 million tunaomba fanye kitu hapa. Sasa kwa mimi nikatae vipi? Hata ingekuwa 1 million ningefanya, lakini vile waliniheshimisha nilifanya. Ilikuwa ni kama dakika kadhaa tu nikafanya hapa nikashuka kwa hela yangu nikaondoka.
Show ya dakika 10 unafanya kwa shilingi ngapi?
Sasa hivi vitu nimekutisha watu, unajua kiongozi natakiwa tukutane na mtu bana, kuna show.
Unamtishaje sasa? Promoter unamtisha kweli promoter?
No, unajua mtu mwingine anaweza kaogopa sana. Kutajia hela nyingi sana anaweza kaogopa hapa tuko hivi. Ila kitu kizuri ni kukutana na mtu tukakaa chini bana, mimi na show sehemu fulani naandaa show hapa na host wapi? Bana, tunakaa tunakubaliana kuna kiasi fulani, vipi? Unaweza siwezi naachana naye. Nikiona maslahi yapo tunafanya.
Ukiachana na hii ya kiserikali uliofanya, mara ya mwisho ipi nyingine uliwahi kufanya kwa kiasi chake sema ingawaje tu kwa kuwa basi poa?
Sio kwa show, sijafanya sana show, sijafanya show nyingi kwa kweli. Nilifanya tu ni za kawaida sana. Kuna nyingine nifanyaga ilikuwa Morogoro, kuna baa moja ni kubwa sana iko pale Morogoro. Ya, wasanii wengi kubwa nafanya sana pale. Hata Wasafi majuzi kati walikuwepo hapo walienda. Kwa hiyo ile ni baa mbona kumbuka nilifanya show kubwa ambayo hata ilikuwa na imenilipa vizuri.
Tulikuona kwenye Mr DJ ya Dogo Elisha, alafu wewe ndio ukawa DJ. Ili kuchukua akili kwa namna gani wewe ukasema sasa hii nyimbo ni Mr DJ alafu DJ mtoto wa kike ndo Zuena?
Unajua kwanza mimi ni msanii, kwa najua kusoma akili ya mtu anataka nini, ingawa pale kwa hamna director wa maana, kwa hamna director pale. Ile nyimbo maybe angekuwa director yupo.
Bill Lenz alikuwa ndo kashoot.
Sijaona hata director mimi pale. Sijaona director. Lakini kwa director yupo angepangilia kile kitu vizuri, ingekuwa kwa ukubwa fulani hivi. Lakini walishoot kitu fulani roko. Ndio mimi nakumbuka yani ilikuwa ni kitu fulani simple fulani, yani sio kwa viwango nilivyo nitaka mimi, viwango vyangu nilivyovitaka mimi. Lakini nikaona kwa kuwa mimi wamenipa cha kwangu, mambo mengine si discuss sana. Maana pale hamna maelekezo yoyote yani.
Wameshoot tu ile.
Wewe toka nani tani? Natoka ndani wanashoot.
Sijapewa kama utaminya hapa fanya nini chochote kila kitu, kwa kuwa mimi najua akili yangu, unajua msanii ana upeo mkubwa kufikiri, najua nikifika hapa nifanye kitu gani, nifanye nini, kwa kuwa unaona madijio wanafanya kitu gani. Kwa hiyo nitumie akili yangu ya sanaa ile pale kufanya kile kitu simple kwa muda mchache bila maelekezo yote ya director. Maana tulitoka unatoka unakutana na kitu unashutiwa.
Baby mpya ulishuti kwa shilingi ngapi?
Ile kazi ni shuti kwa milioni 5.
Milioni 5.
Yes.
Mapokezi ya Baby Mpya mtaani unayaonaje au unayatazamaje mpaka sasa hivi ambapo wewe hapa uko? Maana kama ina mwezi mmoja na nusu hivi.
Ya, na nusu imefika.
Mwezi itakuwa imefika kabisa. Mimi angalia YouTube nimechungulia pale ndugu yangu na nani?
Sio na nusu Umechungulia na nusu, mbona kama
Au nitaje namba zako pale?
Achana nazo, Achana nazo, ziache, wewe zikaushie.
Namba nitaje namba.
Lakini namba ya kiufupi nimetembea sana, kazi imetembea sana, hata mtaani kwetu kule watu wanaipiga sana. Nashukuru Mungu kwa hiyo umepokea vizuri sana. Nashukuru Mungu wengi wanaipenda ile kazi. Amepeka sehemu nyingi, watu wanafurahia. Yaani hawaamini kama mimi ndio nimeimba kile kitu, hawaamini.
Hatua inayofuata je baada ya Bibi Mpya?
Hakuna kitu kinakuja kingine, ni kikali zaidi ya hiyo.
Mwaka unaisha huo.
Mwaka usuni tu kabla mwaka hujaisha.
Au vipi?
Yeah.
Kuna sehemu ambayo nimemwacha jamani? Eh? Eti hapo huyu ndo mwanangu huyu. Kama mimi tushakula ndimu, mge mic hapo. Hebu mtie kabali kwanza. Kabla sijaongea na ndugu zangu wa nje ya Bongo, nje ya mipaka.
Tumemsikia sana, amejinadi sana. Mimi siamini kitu kama hicho kwa sababu unachoamini wasanii mambo yani maisha yako loko sana.
Wewe uamini uongo? Afu wanatuigizia.
Yako loko sana, wanatuigizia sana.
Au vipi eh?
Alafu nikiangalia mwanangu Zuena yani anajinadi hatari kwa sababu muda mwingine ananipigia halo, mshikaji wangu umepika nini nyumbani? Nije nile, amechalala muda huo hana hata mia eh.
Amechalala muda huo yani, haelewi.
Ko basi tufanyeje? Aendelee kujikweza.
Aendelee kujikweza au vipi?
Yeah.
Mgee mwanangu hapo. Jo vile.
Njoo vile.
Merci, merci.
Merci.
Eh bana, mimi nataka uniambie bwana, vijiwe vyenu kwa kule, umeona kama tumekaa tunapiga story. Muonekano wa vijiwe vya Kongo vinakuwaje na story ambazo mnazizungumza ni za kwanza za aina gani?
Story ambayo tunazungumza ni story nzuri tu kupitia brand ya msanii wetu huyu. Anajulikana sana na mimi nimetoka Kongo kwa ajili ya kuja kumuona, kumpatia tahai. Na nikimaliza mimi narudi. Sidhani na mambo mengine, nimemuona, nimeridhika. Basi haina shida.
Umeridhika uongo? Sasa yeye hapa anasema kwamba kuna promoter anataka kukutana naye na nini. Wewe huna wanao ambao wakubwa wakubwa hivi pale Kongo DRC wakafanya jambo na bibie huyo?
Wapo na wapo tayari kwa sababu wanajulikana sana.
Wapo Wanajulikana.
Na akifika lazima watampokea tena vizuri kabisa.
Au vipi? Mtaongea wenyewe. Ngoja nipeleke kule mwisho kwanza, nipeleke KE 254. Mimi najua mabishosti nyinyi mara nyingi sana vijio vyenu vinakuwa saluni tu. Alafu inakuwa vya bongo huko inakuwa vya umbea umbea. Unaniambiaje Ashura? Bongo umbea umbea eh? Sasa hebu tuambie kule Kenya nyinyi mkikutana bishosti kibao mmekaa mnapiga story gani? Vijio vyenu vinakuwa vya aina gani?
Sisi kwa ufupi wa kila mtu anakuwa ako busy na mambo yake. Sasa unapata kuna vile hutataka kujua ya mwingine kwa sababu uko busy na yako mwenyewe.
Kenya yani kila mmoja ana michongo yake tu.
Ya, kila mtu ana mchongo zake, kila mtu yani anaishi kivyake kwa kweli. Hatuna hiyo kufuatiliana, hatuna hiyo yenye tunataka kujua sana, yani kila mtu anaishi maisha yake.
Bana, mimi nimependa sana hii ya Kenya, ila kibongo bongo huku kuna namna fulani hivi, kuna baadhi ya watu waga kama wanafeli hivi. Mimi kuna mwanangu namkubali sana, sijai kukutana naye, ila siku nitakuja Kenya, anaitwa Vinny Bite yule comedian. Unaweza kumzungumziaje Vinny Bite kwa anavyoishi Kenya na anavyofanya kwenye tasnia yake?
Okay, sisi huwa tunamkubali sana na anafanya vizuri. Sisi huwa tunamkubali.
Sema yule mwana na stori zake za uongo na ukweli, anaenda mbele afu anarudi nyuma yani, afu anakuwa katikati, ueleweki.
Au na nyinyi wa Tanzania mnapenda kutuingilia sana, lakini yuko vizuri sana.
Au nyonyo tunaanza usiku.
Napenda kumpongeza kwanza kwenye kazi zake, yuko vizuri.
Yuko vizuri.
Yeah.
Au vipi eh?
Kabisa.
Zuena, wewe uanzi usiku.
Usiku wa manane.
Wewe uanzi usiku wewe. Maana yule mshikaji alienda sana Bongo hapa mpaka ndugu yako Dakota akatoa ngoma na nini, kuna watu akasema wewe hawatengenezi ngoma za trending, akina Mandoka au akina nani anasema watengeneze ngoma za trending. Wewe inakuwaje hii?
Mimi sitengenezi ngoma zinaenda siku zinapotea. Kwa hiyo si ni kwa ajili ya trending imeenda fulani muda fulani hivi nikatoa ngoma no. Tafuta idea yako kufanya kitu. Yaani tumia akili yako kufanya kitu kingine.
Sio mpaka mtu akutungie kitu ndio uanze kusema tu usiku wa manane kuna kitu gani usiku wa manane? Hamna chochote.
Hamna chochote, Kwa hiyo tunamwambiaje Dakota hapa?
Hamna lolote. Dakota ndo nani sasa? Ameimba hiyo nyimbo.
Eh.
Hamna, lakini ndio kila mtu upeo wako kufikiri ulipoishia hapo.
Sehemu iliyokufanya Watanzania wakujue leo hii imemsaini msanii mpya aliyekuwa kwenye muziki wa kiwanda cha muziki wa Singeli na bado yuko huko huko, D Voice. Unazungumziaje mapokezi yake na yeye kuwa WCB pale?
Kwanza mimi nimefurahi mapokezi yake kwa ni mazuri makubwa sana ambaye haijawahi kutokea kwa msanii yeyote mwingine. Naona mimi kwa macho yangu nilivyoona mimi kwa mara ya kwanza naona kwa mapokezi ya D Voice ni mazuri sana, kapokelewa vizuri. Pia nimefurahi kuwa mwanafamilia wa Wasafi. Kwa nimefurahi D Voice anajua kuimba, yuko vizuri.
Au kutamani nafasi ingekuwa kwako labda hivi?
Siwezi kuwa na tamaa kwa kuwa ile ilikuwa ni ya kwake, hizi kuwa ni ya kwangu.
Au vipi?
Yeah, hiyo sio tamaa kwa kuwa mimi ndio kwanza naanza. D Voice sio akaanza, hajaanza muziki leo. Yeah, ni kijana mdogo lakini anajua sana, akaanza muziki muda mrefu. Kwa anajua huwezi kutamani riziki ya mwenzako ikaja kwako. Hiyo moyo mimi sina, ila nimefurahi kuona D Voice yuko sehemu ile pale, kwa sehemu sahihi. Yuko Yesu, niongee kitu gani kitaeleweka, hivyo.
Una kitu gani cha kumshauri D Voice sasa hapo mbele ya macho ya Tanzania?
Kinachomshauri D Voice awe mtulivu tu, asubiri maelekezo kutoka kwa viongozi, aache mapepe. Yaani atulie, sehemu iko sehemu sahihi sana.
Hapa tutegemee sasa hivi sasa Simba mimi nafanya Singeli bwana, ingie collab na huyu mtoto huyu.
Ya, hiyo kitu mtegemee sana Watanzania na Watanzania wategemee hicho kitu. Sipo siku yoyote tu nitafanya nani na D Voice, nitafanya collab na D Voice kwa kuwa anajua, anapenda anavyoimba. Ni mtu fulani wa kulalamika fulani hivi, mtoto anapenda kulialia fulani hivi. Yeah.
Na wewe ndio unapenda watu wao kulialia.
Yeah, napenda sana, napenda anavyoimba sana. Na muziki mzuri, singeli yake ni nzuri sana.
Eh bana, twenzetu kaitazame bebi mpya ya kwake Zuena Platnumz akiwa na Zungu Macha. Ndivyo ambavyo tunahitimisha, tunaikamatisha kabali, alafu tunaenda kwenye tatu za uswazi, alafu baada ya hapo ni ushubwada au vipi eh? Twenzetu kaitazame ile hapo chupa, kuja kuniambia je, ile chupa lina hadhi ya hela ambayo umetuambia, lina thamani ya hiyo pesa ambayo umetuambia au vipi? Kama lina ukungu mtatuambia kupitia 0746090657, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako tu wa design yoyote ile ambayo utahisi kwamba wewe itakuwa poa na sisi tutasoma. Vile vile kupitia WhatsApp namba hiyo hiyo unaweza kutuma clip yako fupi ukiomba ngoma yako ya tatu za uswazi ambayo wewe unaikubali uko Swahilini kwako au vipi? Hii ni KIJIWE NAMBA TBC2.
Ni wape? Ni wape?
Zoo MM Sound baby.
Taladiusa.
Oh jamani, ulinitaka mwenyewe, leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha? Oh, ulinitangaza mwenyewe, leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha? Mimi na wewe tuliachana kitambo, sababu najua wewe huyawezi mambo. Mimi na wewe tuliachana kitambo, sababu najua wewe huyawezi mambo. Huyu baby mpya kakuzidi, ndo maana kakuchiti. Oya mwenzako ananiweza, ndo maana kakuchiti. Huyu baby mpya kakuzidi, ndo maana kakuchiti. Mwenzako ananikoleza, ndo maana kakuchiti.
Eti kwa hilo janikomoa mama, mwenzako janikomoa mwenzio. Kwa hilo janikomoa mama, mwenzako janikomoa mwenzio. We kabla kulala mwenzako na disi wa disi. O jamani kwebeseni naogeshwa mie. Oh, mpaka movie na disiwa mie. O jamani mara YouTube be, mara mama Kimbo, za Uturuki za kibongo we zote ananadisia. Mara Spartacus, mara Kombolela, za kizungu za kibongo we zote ananadisia. We huyu mwenzako kakuzidi ndo maana nkakuchiti. Mwenzako ananijali ndo maana nkakuchiti wewe. Huyu niliye naye nampenda ndo maana nkakuchiti wewe. Mwenzako namkoleza ndo maana nkakuchiti.
Nikiwa ni mimi hapa Zuena Platnumz, nikiwa na
Amini kwamba nikiwa ni mimi hapa Zungu Macha, ai brand ya msanii ni wape weka tena.
We jamani, usinishike bega,
mpenzi wangu yuko hapa hapa.
Nishike shati,
mwepesi wangu yuko hapa hapa.
Usinishike bega,
mwepesi wangu yuko hapa hapa.
Usinishike shati,
mwepesi wangu yuko hapa hapa. Wapi? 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 O jamani, kama mchawi vile wewe unakwenda mbele, kama mchawi mwanangu narudi nyuma, kama mchawi mwanangu nakwenda mbele, kama mchawi vile wewe unarudi nyuma. Wanangu kinyume nyume, kinyume nyume, masela kinyume nyume, kinyume nyume, Zuena kinyume nyume, kinyume nyume. Amini kwamba
hii ni brand ya msanii nikiwa na meneja Mo Effect ambao Star Jabi wekina na makodi.
Amsalimie meneja MC Freddy, we producer Tarajuza wachape.
Kwa jina naitwa Chalaman. E bwana, naomba unigongee ngoma ya Meja Kunta Boss Kalewa.
Sawa, sina pesa sina mali, kwetu sio mkali, ni masikini kipofu, macho sioni mbali, ndo alichokipanga Mungu kidogo sijali, tupa tupa leo kapata tunavesha. Hoya weita, weka bango leo tupo hapa, panga foleni kila moja tapata. Weita, weka bango leo nipo hapa, panga foleni kila moja tapata. Oh, nikikumbuka navojituma, so mimi ni pombe, siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Nikikumbuka navojituma, siwezi kata tamaa, na nikipata cha ujazana, karibuni walembo mujeni chuna. Oh yeah, bosi kalewa leo leo, oh, oh. Oh yeah, bosi kalewa leo leo leo. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa kwela zangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Nimelewa kwela zangu, nimekunywa na wanangu, pombe hujanua wewe chafu yangu, shusha mzinga tulewe balia. Moja moto moja baridi, bebi kava koko koza mtoko waidi, changamoto mtungi ukizidi, unaweza ukakosa toto kaondoka na bibi.
Naitwa Samina, nataka nipo Dula wa Kabila.
Uwe mama mtu mzima, ndoa ilikupa heshima, ila kutwa mitandaoni ulideti na vitoto, unadai mewa na kitambi hawezi kupeleka moto. Awe mama pita huko. Uliaminiwa na kanisa, ukaongoza kila misa, ila ulijiona Mungu mtu kisa una pesa sana. Uliamini ushirikina na kula kondo wa Bwana. Mchungaji pita huko. Utolitukana, hujachokozwa na gombana, yani unalewa mpaka unajikojolea, ila swala la sadaka ulikuwa unajitolea. We mlevi pita huko. Najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa. Najua umekata tamaa, ndo maana nakuona umeshika tamaa.
Yani kazi yako udj hilo halipingiki, ila kila ulipofika muda wa ibada ulizima mziki. We DJ pita huko. We kwanza unalana chumbani kwako kuna mafuta kila kona, unapenda kwa mpalange mtume hataki hata kukuona. Awe shoga pita huko. Nikikutazama unatia huruma, bana naona utoboi, ushawatoa mimba Mina na Zena, na ulivyofundi ukosei. Nawe Dokta pita huko. Yani kufumba kufumbua kajiona umefika, sheria ukaipindisha, masikini ukawakomesha, na ukanenepa kwa rushwa. We hakimu pita huko. Wewe mtoto wa kike ila nawe una demu, na mademu wanakuita shemu. Inauma sana, hata baba na mama wataki hata kukuona. Maisha yako yote lana, hauna mashine ila kazi tu kusagana. Tomboy pita huko. Malaya unafanya mtu anatelekeza mpaka familia. Ada ya watoto wake ikifika kwako unakogabia. Yani kudanga bongo uliziki, unaenda Uturuki, unakunywa vidonge hata mimba ushiki. Mbele ya shemeji zako napita na kanga, malaya ukiamua lako na mpamba mganga. We malaya pita huko. Mchawi unafanya watu wanafukuzwa kazi, wengine unawaua kwa kuwapa malazi. Mchawi unawachanisha mpaka wapenzi, mchawi unawanyima watu usingizi. Mchawi yo nakosa cha kuongea, usiku nageuka paka, mabati unarukia. Mchawi unaua mtu anaacha familia, msiba unatokea unalia hadi unazimia. Mchawi ndo chanzo cha umasikini, unapita kwenye pembe vimilango uioni, na uchawi mkaupeleka usafini, yani lavalava hata imbe vipi onekani. We mchawi pita huku.
Naitwa Mama Lumbuzi, napenda wimbo wa Mudi Msanii Sawa.
Siku ya kwanza nilipokuna ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Siku ya kwanza nilipokuna ulikuwa na mima na sura yako ilojawa huruma, nikakwambia nakupenda sana. Mimi kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Na nikisema haya we, haya we, haya we, sawa we, sawa we, sawa. Na nikisema haya we, haya we, haya we, vyovyote sawa we, sawa we, sawa we. Mudi Bond Striker. Na nimekuruhusu chochote fanya, vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima. Si unajua nakupenda sana, wewe ndio mama lao, chunga langu jina. Nimekuruhusu chochote fanya, vyovyote utakavyo, mimi nataka heshima. Si unajua nakupenda sana, wewe ndio mama lao, chunga langu jina. Hata kama urudi asubuhi kwangu sawa, tena umechoka hoi kwangu sawa, mapenzi ufanya dharani kwangu sawa, sikuguni siko hoi kwangu sawa sawa. Mimi kinachoniuma tatizo patikani simu mezima. Mai, kosa langu nini mpaka umenuna? Kinachoniuma tatizo patikani simu mezima.
Singeli na singeli kio mdaleki mkononi na unajifuta unajiangalia, njecheze singeli singeli kio mdaleki mkononi na unajifuta kama vipi, jipepe basi jipepe tena jipepe basi jipepe kama vipi, jipepe basi jipepe tena na jipepe basi jipepe jipe.
Yes, bwana ni TBC2 hapa au vipi? Hii ni time ya ushubwada baada ya tatu za uswazi, kabali na mchape au vipi? Hii ni time ya ushubwada. Tutakuja kujua hapa Zuena na watu wake au nipeleke kijiti KKE nijue wao. Anaweza akatuambia neno ambalo akizungumza wao wenyewe si hatuelewi. Ndio natamani nipeleke kwa sababu wa Bongo, kwa sababu leo ni kijiwe namba ya international kimataifa tu au vipi eh? Tuanze twende kule moja kwa moja. Hebu niambie neno gani la Kikenya ukiliongea Tanzania wakaanza kalitafakari sana kwamba hapa amemaanisha nini? Ambalo ni la Kiswahili fulani hivi au Kiswahili chenu cha Kimombasa sasa. Kisheni neno moja tu la kisheni kisheni hivi.
Mimi sijui Kisheni kwa kweli.
Wewe hujui?
Ah ah.
Eh. Haujui? Ah, taratibu.
Kwa kweli sijui.
Wewe hujui? Ah, basi basi bwana. Basi bwana. Mimi nimekuwa mnyonge leo.
Basi hapa ni hamna watu wa shubwada.
Huyu hapa, huyu ndugu yangu ndo mwenyewe huyu.
Ana ushubwada?
Huyu anaweza kawa nao huyu. Mimi na uhakika nao.
Ushubwada huyu.
Hebu nichapie hapo tuondoke basi tumalize na nini.
Ushubwada ni mfano labda mkikaa genge, mkikaa hivi group.
Tuko hapa kijiweni hapa.
Si wanawake asilimia kubwa tukikaa kijiweni huwa labda mfano tumekaa tuna ile mtu labda akipita tuna ile ya kumsema yeye yule naye anajisikia hivi na hivi, maneno tu fulani ya Kiswahili ushubwada. Yeah, ndio kitu ambacho
Sasa wewe neno gani la Kiswahili ambalo unalijua yani hebu nitajie ambalo unasema hili hapo ukikaa na Ashura mnakaaga huyu sikanikimbia.
Tukikaa huwa tunaongea tu kwamba jitahidi unavyokaa. Tukikaa na Ashura huwa tunapenda sana kuongea kwamba jitahidi hata unavyokuwa, yani ushubwada huo kwamba jitahidi rafiki yangu, wanaume angalia kidogo wanaume, mwanaume kidogo awe na hadhi hata kidogo. Sababu hivyo. Ndio ushubwada.
Nataka mimi hapa mtu anijibu kitu. Kuna neno nilisiaga hivi wanasema huyu naye kanguru mbili. Kanguru mbili, kangu mbili hivi.
Nguru mbili hivi.
Sasa sijajua maana yake, ishasikia sio nimetukanwa.
Subiri nani?
Nipitaga mtaani hivi Uswahilini fulani hivi. Sema kanguru mbili.
Haya sasa. Unaona sasa?
Yaani akikwambia ili nayo kama nguru mbili, yani umefananishwa na nguruwe. Unajua nguruwe unajua nguruwe akiwa yani ukimwona yani sura yake ile rangi yake inatisha, yani ndio umefananishwa na ule mnyama.
Aigo.
Kwa hiyo bwana, si tu niseme najua kidogo tayari imeshanifafanulia. Kwa mfano nikitaka kumsengenya huyu Zuena, niko na mwanangu hapa naweza nikamfinyizia.
Ona nguru mbili huyo.
Huyo.
Eh bana, msiwaambie wenzenu nguru mbili, sasa ni binadamu au vipi bana? Hiyo ndio shubwada yetu ya leo. Sasa before tujamaliza kwa sababu tunaondoka kufunga hapa, tujiambizane sisi sote hapa Instagram user zetu tunapatikanaje, alafu Zuena itabidi tuimbie baadaye. Anza wewe au tuanze mwisho huko. Instagram unapatikanaje, Watanzania wakufuate huko. Endo yako ya Instagram.
Mimi Instagram naitwa Aisha Latifa.
Aisha Latifa. Haina underscore, haina nini hiyo? Haina official.
Mimi Instagram situmii sana lakini nipo, ila mtandao ambao nautumia sana ni TikTok, najiita Ashura Kicheche. Pia YouTube ipo hivyo Ashura Kicheche.
Okay. Hapo wewe baadaye.
Instagram natumia Sara Fina.
Sara Fina.
Yeah, of course.
Spelling zake sasa kuna Fina mwingine yupo huko.
Hata kama yupo lakini naamini nipo mimi. Natumia tu Sara Fina, yeah, of course.
Mwanangu hapo Instagram, TikTok uko wapi?
Instagram natumia jina Rajab Boss.
Rajab Boss.
Yes.
We boss uongo?
Ah, unyama tu.
Eh? Unyama au vipi? Noma sana. Mgezo wewe hapa. Hujataja la kisanii au la nini? La TikTok. Ah, unamaliza kila kitu bwana mchumba eh? Mimi nishakabidhishwa ujue hapa.
Naitwa Aisha Latifa, ukitaka kunitafuta kwenye TikTok unanifuata, naitwa Aisha Latifa.
Na sasa unamaliza kila kitu mapema bwana. Vipi bwana?
Hamna, Aisha ni mrembo sana kwa hiyo hawezi kuongea kwa haraka.
Kwanza mbona unataka kunani kufanya namna gani? Umenipa ule au?
Nimekupa lakini vile nisikupe tena kwa kuwa naona una mapepe. Alafu una hela ya kumtunza Aisha. Nikikuangalia uvaaji wako ni wa kulelewa. Sasa wamama mjini, wewe makini wamama mjini.
Bana, leo nimeingia chaka la Simba.
Lakini hili ni Simba jike wanasema au vipi bana. Mimi naitwa Slizi, tumeka unifuata Instagram natumika kama hivi au vipi bana. TBC2 online pale Instagram kama TBC2 online, tufuate Facebook hivyo hivyo. Tufuate YouTube hashtag TBC2 online na kuwa pole kinoma noma. Hapa tunamaliza hivyo au vipi bana. Leo tuko zetu huku Kibamba CCM. Nakutana na wanangu hapa, lakini Zuena amefanya haya yote kukamilika. Zuena, sisi tunajua tunakupata vipi au vipi? Sisi tunataka tu tuimbe saa hizi. Tuimbe tufurahi jamani, vibe hapa tunaruka au sio? Tuondoke.
Mimi napenda niimbe nisimame.
Uimbe usimame? Tuimbe hapo hapo tu, hapo hapo bwana.
Nitaweza.
Eh?
Aha.
Twende.
Ni wape?
Wape?
Ni wape? Ulitaka mwenyewe leo pepe unatangazia kwa watu umeniacha. Oh, ulitongoza mwenyewe leo vipi unatangazia kwa watu umeniacha. Mimi na wewe tuliachana kitambo, sababu unajua wewe huyawezi mambo. Mimi na wewe tuliachana kitambo, sababu unajua wewe huyawezi mambo. Huyu baby mpya kakuzidi ndo maana kakuchiti.
Oh oh.
Mwenzako ananikoleza ndo maana ka
Bwana, hii hapa ilikuwa ni KIJIWE NAMBA TBC2 ambayo unaitazama kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili za usiku mpaka 2 kamili za usiku au vipi bana. Marudio ni uaga ni Jumanne saa 6 kamili mchana mpaka 7 kamili, pamoja na Jumamosi saa 5 kamili asubuhi mpaka 6 kamili za mchana au vipi bana. Mimi naitwa Slizi Tumeka na nitaga Tando wanangu wa mtaani. Bye bye.
Naitwa Simba Dangote.